Maji, habari yako? Uko vizuri kabisa.
Fresh. Nganganga.
Mbona ivuta hiyo fresh, hujalizika?
Nimeridhika baba.
Au kwa sababu mabao yamefungwa kipindi cha kwanza?
Goli mbili zote za Ateba. Nilikuwa nataka hat-trick fulani hivi. Nikaikosa ile hat-trick. Mwishoni alikuwa naweka hat-trick ile. Nilikuwa nataka Ateba aweke hat-trick leo. Lakini yote kwa yote tunayo furaha kubwa kwa sababu tumeendeleza pale pale tulipoishia kwenye ligi kuu ya NBC kwa maana ya kupata ushindi, na tumeendeleza wimbi ama ushindi sasa umekuwa ni familia yetu Simba Sports Club. Tumeshinda juzi Jumapili, leo Jumatano tunashinda tena. Maana yake ni kwamba unaendelea kuwaweka mashabiki wako katika mazingira mazuri ya furaha. Yaani kila siku kwetu ni siku kuu. Tumepata ushindi, haukuwa mchezo mwepesi, lakini tumecheza kwa kutumia akili kubwa. Kipindi cha kwanza tukawa tumemaliza mchezo, kipindi cha pili vijana wakawa na restore energy na kutunza kwa ajili ya mechi ya tarehe 21. Tumefanikiwa katika vipindi vyote, tumechukua alama tatu, mnyama anasonga mbele.
Semaji, hii kucheza kila baada ya siku mbili pengine inachangia wachezaji kuchoka sana.
Ya wanachoka, lakini ndio kazi yao na ndio ratiba, haiepukiki, lazima tuishi kulingana na mazingira. Kwa hiyo na mwalimu analiona hilo. Ukiangalia timu ya leo iliyoanza, Abdurazak Hamza kapumzika, ameanza Karaboue Chamou. Mohamed Hussein Tshabalala kapumzika, ameingia Valentine Ouma. Kule amepumzika Kapombe, akaingia Kevin Kijiri Kimondo. Kwa hiyo unaona mwalimu anafanya rotation kubwa ili kila mchezaji apate muda wa kupumzika, apate muda wa kujiandaa kwa ajili ya mechi nyingine. Usishangae mechi inayokuja mwalimu akapalangua kikosi chake, akaweka mashine nyingine. Muhimu, kila anayepewa nafasi anaitendea haki nafasi yake.
Tuje kwa wachezaji ambao hawajaonekana pengine kwa muda mrefu, labda kwenye kikosi cha kwanza au kucheza mara kwa mara, Mzamiru Yasin, Kevin Kijili, Valentin Nouma ambao hii leo wamepata nafasi ya kucheza, pengine wamecheza muda mrefu kama Nouma amemaliza dakika zote 90, Mzamiru amecheza muda mrefu, Kevin Kijili amecheza muda mrefu. Kwako wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na wachezaji, lakini pia wale ambao wamepata nafasi yote ya kucheza kiujumla?
Ni uwanja wetu wa mazoezi umekuwa ni uwanja bora sana, kwa sababu mwalimu Fadlu anautumia uwanja huo kutengeneza wachezaji wenye kulingana ubora. Kinachokuja kutofautisha ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja ambao mtu kazaliwa nao, lakini kiufundi mwalimu anatengeneza wachezaji wenye uelewa wa kiufundi wa kufanana. Mzamiru Yasin mechi nyingi hajacheza, lakini akipata nafasi ya kucheza unamuona kama mchezaji ambaye ni regular player, mchezaji ambaye anacheza kila siku. Kelvin Kijili mara mwisho kumuona akicheza ni kwenye mechi ya kirafiki hapa hapa dhidi ya KMC, lakini leo namuona Kijiri akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa ya kwamba uwanja wetu wa mazoezi ni uwanja bora sana. Mwalimu anawaelekeza wachezaji wote kwa kufanana, na mchezaji hata kama hapati nafasi habweteki, anaendelea kujisukuma ili aweze kulingana na wenzio, kwa sababu haijulikani siku wala saa lini utapewa nafasi ya kucheza, na ukipewa nafasi ya kucheza lazima uoneshe ubora wako. Kwa hiyo tumeona wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kucheza kwa mechi kadhaa huko nyuma, leo wamepewa nafasi na wameonesha ubora wa hali ya juu.
Tuje kwenye mchezo mzima kiujumla, nini ambacho umeona, lakini pia ndani yake kuna huo mchezo tuzo ya mchezaji bora kwa mara nyingine tena imeenda kwa Leonel Ateba.
Ya, nadhani ni tuzo ya tatu ama ya pili ya Ateba. Of course anastahili kwa ubora aliokuwa nao hii leo. Amefunga magoli mawili, maana yake ni kwamba yeye ndo mchezaji ambaye directly aliyeweka tofauti kati ya Simba na KenGold. Magoli yake mawili ameipa Simba alama tatu na amestahili kuwa mchezaji bora, anachukua tuzo nyingine. Unapokuwa timu kubwa ukicheza na timu ndogo, lazima kila kitu utawale wewe, utawale ubora, utawale tuzo, utawale magoli, utawale each and everything katika mchezo husika. Kwa hiyo tumetawala ubora, tumetawala magoli, tumechukua na tuzo, kwetu inakuwa ni faraja kubwa.
Kwa namna ambavyo timu umeiona kuelekea sasa kwenye mchezo unaofuata, pengine kama limeshafika kwako, ratiba ya timu itaondoka lini? Ni kwa sababu mchezo ni kesho kutwa tu hapo dhidi ya Kagera Sugar ugenini.
Kikosi kinataraji kuondoka kesho tarehe 19 majira ya saa 5 asubuhi kuelekea Bukoba kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa Disemba 21. Ni mechi nyingine ngumu kweli kweli, tunakwenda kucheza siku ya kesho kutwa. Ugumu kwa sababu kwa muda mrefu Kagera hatujapata matokeo ya ushindi. Kumbukumbu zangu zinaniambia takriban misimu mitatu hatujapata ushindi Kaitaba, aidha sare ama kupoteza. Sasa tunayo kazi kubwa ya kwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi katika ardhi ya Kagera. Mashabiki wa Simba wa Kagera wanaiona Simba yao ikipata matokeo katika viwanja vingine, na wao safari hii wanataka kuiona Simba yao ikipata matokeo ya ushindi katika ardhi ya nyumbani kwao, mbele ya uso wao. Kwa hiyo tunakwenda Bukoba. Of course wao wana confidence hiyo ya kwamba Simba akija hapa anapoteana, lakini hii ni Simba mpya kabisa. Hii ni Simba ambayo imetamalaki ubora kuanzia kwa wachezaji wanaocheza mpaka wachezaji wa nje, na vitu vingi ni vipya. Walimu ni wapya, wachezaji wengi ni wapya na ubora ni mpya. Maana yake ni kwamba historia haitosaidia kitu siku ya tarehe 21.